Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch. Mrembo Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti tena hapa picha nyingine, na mimi nikasema si mbaya, chochote ambacho Tanasha bwana anakiposti nitakusogezea mwanafamilia chap chap. Na mimi nashindwa kuelewa wanaolalamika sana, wanamlalamikia Diamond Platnumz kwamba eti jamaa amejichanganya sana kumwacha Tanasha Donna Oketch kwenda kwa Zuchu. Unajua mimi siko pamoja nao. Mimi namuelewa Simba kwa wenda kuna vitu ambavyo anavipata kwa Zuchu alikuwa havipati kabisa kwa Tanasha. Unajua Tanasha amekaa na Diamond Platnumz kama mwaka mmoja tu, kwa sababu alipokuja hazikupita hata miezi kadhaa akawa amepata ujauzito. Ndio maana Tanasha anamwambia kwamba ni kama alijitegesha ujauzito kwa Diamond Platnumz. Yaani alikuja chapchapu na kupata ujauzito chapchapu. Kwa hiyo anakuwa anamwambia kwamba ni kama alijitegesha ile mimba. Lakini Tanasha yeye alifanya interview na kusema hapana, kushika mimba chapchapu kwa Diamond sio kwamba alijitegesha, ila na alikuwa mdogo sana na alikuwa pia hajui kucontrol zile siku zake, zile zilimchanganya. Unaona bwana. Kwa hivyo alipofika Diamond akaweka kitu kikaitika. Sasa alipokuja kugundua kwamba ana ujauzito, ile mimba akataka itoe kwa sababu ilikuwa out of plan za Tanasha Donna Oketch. Yaani alikuwa haja plani kabisa kupata mtoto, mimba na vitu kama hivyo. Kwa hivyo akatafuta njia ya kuiterminate, kutafuta njia ya kuitoa. Kufanya ile wanaita nini? Kufanya ile wanaita utoaji wa mimba. So baada ya kuhangaika sana akaenda kununua dawa. Sasa amefika, nataka kuzinywa sasa, akakaa akaona hapana, haiwezekani. Yaani akawa anasema ni kama mawazo yakawa anashindana. Nadhani alikuwa atajienda kuchukua dawa, mawazo yakawa anashindana kwamba aitoa asitoe, aitoa asitoe. Maana yake ya kutoa ni shetani, usitoe ni Mungu. So Mungu akawa ameshinda. Kwamba mawazo yale ya usitoe ndo akawa ametawala kichwani mwake kwamba why uitoe, kwa nini utoe mimba? So akaamua asifanye hiyo abortion, akaamua kuacha, na ndo hivyo akampata NJ. Lakini plani yake ilikuwa ni asipate mtoto kwa wakati huo, lakini ndo ikawa. Kwa hiyo Diamond ameishi na Diamond Platnumz takriban mwaka mmoja tu, lakini Tanasha leo hii tunaelekea mwaka wa 4 sasa. Juzi hapo amefunga mitatu, leo hii tunaelekea mwaka wa 4. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba jamaa amedumu kweli kweli na Zuchu kuliko mwanamke yeyote yule ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano, labda kina Wema, kina Sara huko, lakini Zari, Hamisa, hakuna ambaye amefikia Tanasha mwenyewe, hakuna ambaye amefikia kiwango cha Zuchu kukaa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu kwenye mahusiano. Unaona bwana. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo anavipata mwamba, kuna vitu ambavyo anavipata mwana na hatuvijui na hatutakiwi kuvijua, kwa sababu tukivijua tutamtaka na sisi Zuchu. Kwa ni bora ibaki hivyo hivyo tu. So Tanasha ameposti hapo na huyu akaja akasema tabia za Wakenya hizi. Tanasha by the way amekuja na kusema kwamba wacha ni pause tu initoke. Na huyu akaja akasema pia kwamba una dunia yako Tanasha, we ni mrembo sana ise. Kwa sababu kwamba my queen shemeji. Huyu akasema kwamba unakosaje pochi za kijanja zinazoendana na fashion kama Tanasha. Jamani, nimemkumbuka sana Nasibu Junior. Akasema pia kwamba unachukua bati kavu unaacha vitu kama hivi hapa. So wanamwambia Diamond Platnumz kwamba Zuchu ni kama bati kavu. Kamwacha Tanasha mlaini. Kwa sababu kwamba wow, you are so beautiful Tanasha. Kwa sababu kwamba Mkenya anasema wacha pozi imtoke. Anasema we love you darling. Akasema kwamba beauty, mabango aina zote. We love you so much Mama NJ. Beautiful Donna. Unaacha demo mkali kama huyu. Unachukua Zuchu kaa uchawi upo aisee. So unaweza kuona hapo watu wengi wanasema kumwacha demo mkali kama Tanasha unamchukua Zuchu, uchawi upo. Akasema kwamba imekutoka kweli, kwa sababu kwamba dona wangu caption, akasema kwamba Tanasha Shemera.
Sasa kwamba and just like that Tanasha Donna Oketch kawa baby mama Tanasha kasahaulika. Okay. Huyu akaja akasema mwiteni Diamond aje hapa aisee. Huyu akaja akasema aje kufanya nini wakati yuko busy na wale wale. Huyu akaja akasema aje kufanya nini sasa? Huyu akasema kwamba imekutoka ama bado tungoje ingine. Huyu akaja akasema pia kwamba na imekutoka kabisa. Akasema kwamba kuishi kijijini kunahitaji moyo sana. Unaenda kuoga na kumbuka umesahau sabuni, narudi kuchukua, unarudi unakuta ng'ombe amekunywa maji yote. Unafuata mengine kisimani, unarudi unakuta mbuzi amekula sabuni. Watu wanacheka kweli kweli hapa. Kwa sababu kwamba da ndo mnapitia hayo jamani, nimelia sana. Kwa sababu kwamba msiache kulewa jamani, maisha ni mafupi. Na kuweka emoji za kucheka. Do, watu wanahamasishana kulewa. Eti msiache kulewa jamani, maisha ni mafupi. Yakasa kwamba wacha ni comment tu nitoke. Huyu akaja akasema kwamba wacha ni like tu initoke. Huyu akaja akasema kwamba mwenzako Zuchu katolewa mahari, wewe pose kimoyomoyo. Kwamba wewe pose kimoyomoyo una uchungu, chezea mtoto wa Kizanzibari wewe. Kwa sababu kwamba shida wa Tanzania mnathamini sana ndoa kuliko furaha ya maisha yako. Kwa sababu kwamba muone na sura yako pana kama flampain, eti Zuchu katolewa mahari nyo. Ya Zuchu mwenyewe anaujua moto wa Tanasha Donna Oketch, akimuona tu hana amani kabisa, anajua kabisa kwamba bwana apindui kwa Tanasha. Uliza uambiwe, Tanasha hana papara. Yakasa kwamba wacha ni like tu initoke. Kwa sababu kwamba mama akasema kweli, nimepata, nitulie Simba. Huyu akaja akasema kwamba my boy, ana my boy T anasema you are so sexy girl. Yakasema kwamba queen, waza kwamba ishakutoka au bado.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.